H Baba inabidi ajiangalie mara mbili mbili, atarudi Mwanza kinyume nyume.
Ati
H Baba
atarudi
Mwanza kinyume nyume.
We
Si alikuja kimbelembele, atarudi Mwanza kinyume nyume. Amwache Harmonize, hatutaki amuongelee Konde vibaya.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Naona mmekuja mtaani kwangu bwana leo. Hapa ndo nyumbani kwangu hapa.
Sio? Kuja kwako leo.
Bana, nimemuona H Baba ana Mzee wa Mwanza, Msukuma ambaye hajitambui.
Mwanza. We
Msukuma ambaye hajatumwa kuja kutafuta pesa. Msukuma ambaye ametumwa umbea kuja kuchonganisha chonganisha watu. Msukuma ambaye kidogo zinaingia na kutoka. Na nimeona interview yake aliyofanya juzi ambao anamuongelea vibaya Konde Boy. Unajua watu kama H Baba ni watu ambao kidogo akili zao zinakuwaga ni finyu.
We
Kabisa. Kama unakumbuka aliyesababisha H Baba akarudi kufahamika tena hapa ni nani?
Konde Boy.
Sasa wewe unaweza kumdharau mtu aliyesababisha mpaka wewe sasa hivi umefahamika?
H Baba amekataa hayo yote.
H Baba ndo maana nimekuambia huwa zinaingia na kutoka. Yeye mwenyewe ndoa yake imemshinda.
Ah, na yule mwanamama.
Sasa je, kwani hujui ndoa yake imemshinda? Umeona, sisi tukaamua kumsaidia, tukamweka kwenye goma letu la uno, aje akate mauno kwanza afurahishe watu kwenye video yetu.
Hamjamlipa.
Tumemlipa yule, hawezi kusema uongo siku yaani ngoja nikwambie kitu. Unajua mtu anapo, kwa mfano kama H Baba alikuwa kwetu. Kwa nini hao yote alikuwa hayasemi kwamba silipwi, sifanyaje? Lakini makao makuu ya headquarters ya Konde Gangs alikuwa anaenda. Umeona? Na hata Mwijaku alishia kuulizwa kuhusu hilo swala, akasema mimi ninavyojua H Baba akienda pale huwa anaenda kula na kuondoka. Basi hata kumbe kula na kuondoka na yenyewe ni malipo. Ina maana kuwa alikuja anakula anarudi kwao.
Jamaa alikata mauno kwenye ngoma, lakini yale mauno yake alienda bure.
Hamna. H Baba kama H Baba amelipwa na Konde Gang. Angekuwa hajalipwa, kafanya vitu vinaonekana, angeenda kushtaki kudai haki zake.
Mtu mzima adanganyi. H Baba ni mtu mzima, ana watoto. Kwa hiyo ameongea yale mambo ambayo kafanyiwa na Konde Gang.
Hamna. Yaani mimi nakwambia mimi H Baba namfahamu toka anaimba ngoma ya toka anacheza mpira. Achana na ngoma. Kabla ya kuimba H Baba alikuwa anacheza mpira.
Oh.
Alikuwa anacheza mpira. Mwanza pia akacheza mpira. Ametoa nyimbo, ameanza kufahamika na watu kupitia mziki, lakini sio mpira. H Baba alipotea kuna kipindi kwenye game. Akakaa muda mrefu sana bila kuonekana. Sisi kwa mapenzi yetu Konde Gang tukaamua kumuita H Baba. Tukamweka kwenye video yetu ya Uno, akakata mauno mule, mauno feni, video ikatoka, tukamuelewa, tukamhurumia kwa sababu alikuwa na maisha magumu. Kula kwake ulikuwa ni kwa shida, ikabidi tumchukue tumlete Konde Gang. Kalala sana pale Kaishi sana pale, kalala sana pale.
Jengoni. Kwa nini hamkumpangia nyumba?
Asa kumpangia nyumba huwezi mtu tu kumchukua tu mtu akuingizie chochote. Kidogo ndo tukaanza kumshauri bana, hebu jiongeze na wewe uanze hata kutoatoa vinyimbo, uanze kupata pesa, ujitegemee kwenye maisha. Mtu anapokuonyesha njia ya maisha, angalia na wewe unajiongeza vipi. Mtu kama H Baba leo hii alikuwa anamuongelea vibaya ule upande wa pili, alikuwa anauongelea vibaya sana. Lakini yule bwana mdogo bila kufikiria na vile alikuwa hana akili, kaamua kumchukua na hisi kwamba sisi anatukomoa. Sisi hawezi kutukomoa hata siku hii, hata siku moja. Konde Gang itabaki kuwa Konde Gang, Konde Gang itasimama kwa sababu sisi tunamwamini mkurugenzi wetu wa Konde Gang. Hajawahi kufeli hata siku hii, hata siku moja. H Baba acha aongee kwa sababu yule ana mdomo mwingi, sisi tunamjua. Kazi yake ni kuongea ongea tu vitu ambavyo havina ukweli. Kwa sababu yeye ameshatoka kwenye Konde Gang, kwa hiyo sasa hivi anaanza kutuona kama sisi hatufai, wakati sisi ndo tumesababisha mpaka hapo alipo sasa hivi wanamtambua. Umeona? Kwa hiyo inabidi ajitathmini mara mbili mbili, aache kuongea vitu vya uongo, aache kuongea vitu ambavyo havina ukweli. Haya maisha huwa ni kama gwaride.
Wewe unaweza kuongea mambo ambayo hujayafanyia uchunguzi.
Siku zote mimi leo hii Naweza nikaongea kitu hata kama sijakifanyia uchunguzi kwa sababu tu wewe nina chuki na wewe. Umeona? Kwa hiyo Konde yule H Baba ana chuki na sisi sasa hivi kwa sababu tu tumempunguza, na tutaendelea kupunguza watu ambao hawatuletei faida. Umeona? Tumepunguza watu hao. Tumbo tumbo Mwijaku huyo pamoja na H Baba mdomo mwingi, mtu ambaye hajitambui. Tutaendelea kupunguza watu ambao hawatunufaishi. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu tu kama ngoma yetu inavyosema kwamba tunamwamini Mwenyezi Mungu na Mungu ndo anajua kesho yetu iko vipi.
Unaambiwa kwamba mtu ambaye alimpa nauli Harmonize kwenda kuonana na Diamond Platnumz siku ya kwanza kabisa miaka hiyo alikuwa ni H Baba, ndio alimpa nauli Harmonize kwenda kukutana ama kuonana na Diamond Platnumz. Miaka hiyo Harmonize akiwa amechoka, hali mbaya, anatoka kwao huko Chitoholi.
Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho ndugu yangu. Kipindi Harmonize anaenda kukutana na Diamond mara ya kwanza Mbagala.
miaka hiyo
H Baba alikuwepo kwenye ile show?
Hakuwepo, lakini H Baba ndio alimpa nauli Harmonize.
Hamna kitu kama hicho. H Baba yuko Mwanza analima. H Baba yuko Mwanza vijijini analima. Kipindi hicho maisha yameshabadilika. H Baba kama ana akili sasa hivi angewaza maisha yake, familia yake. H Baba kama ana akili angewaza maisha yake ya baadaye, kwa sababu kuna maisha baada ya hivi vitu. Huwezi kuwa chawa wa mtu miaka yote tu. Unatakiwa uwe chawa unufaike kupitia uchawa wako. Mwisho wa siku mkataba alioingia na wale jamaa utaisha, kwa sababu yale ni maandishi. Wataangalia huyu ametunufaisha na kitu gani, katuingizia kitu gani. Kama hajaingiza kitu chochote wanampunguza tu. Na yule dogo mimi ninavyomjua yule mwenye vinywele hivi, yule akawii. Yule akawii, yule acha apige mdomo, lakini siku zake zinahesabika pale. Utakuja kuniambia utanifuata hapa.
Mwenye vinywele.
Yule mwenye vinywele vya hivi, yule waga aangalii, akikupunguza akakupunguza. Kwa hiyo H Baba ajiangalie sana, yuko na mtu wa design gani. Konde sio mjinga mpaka kutoka pale. Umeona? Konde katoka bado wanamuhitaji, wanamlilia, wanampigia magoti, usitoke baba, wewe ndo unatuingizia hela nyingi.
We. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anaingiza pesa pale Wasafi.
Sasa kwa kuna msanii gani anamfikia Harmonize? Harmonize ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye ile nani yake. Hiyo si ndo anajiita si ni nini?
W.
S W si ni O E U, mimi sijui. Ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa pale. Na ndo msanii ambaye alikuwa anapendwa. Msanii ambaye alikuwa anakuja kwa kasi kumpindua bosi wake. Bosi akashtuka. Ndo kidogo zikatokea figisu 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 figisu. Dogo akaamua kujiongeza. Sasa tumetoka sasa hivi tunajitegemea na mziki wetu, bado maneno yanaendelea kuongezeka. Yule H Baba ajiangalie mara mbili mbili.
H Baba anasema kwamba Harmonize sasa hivi hana pesa, kwa hiyo Harmonize anajiandaa kurudi mjengoni Wasafi.
Harmonize unajua yuko wapi sasa hivi?
Yuko South anarukaruka huko.
Sasa kama unarukaruka utarukaruka bila hela. Vitu vingine unajua unatakiwa ufikirie. Wewe utaweza kuruka bila hela? Mtu yuko South Africa, wewe upo Tanzania unapigwa vumbi hapa. Unategemea hela za jamaa mwenye vinywele vya hivi atoe pesa akupe wewe. Huko ni kuto kujitambua. H Baba inabidi ajiangalie mara mbili mbili. Atarudi Mwanza kinyume nyume.
Ati?
H Baba
atarudi
Mwanza kinyume nyume.
We.
Si alikuja kimbelembele, atarudi Mwanza kinyume nyume. Amwache Harmonize. Hatutaki amuongelee Konde vibaya, kwa sababu sisi ndo tulisababisha mpaka pale sasa hivi wanamjua. Tunaomba amuache Konde kama alivyo.
Kwa hiyo unamuonya?
Namuonya. Tena namuonya kweli kweli. H Baba, naomba umuache Konde, tunakuomba. La sivyo utarudi Mwanza kinyume nyume.
Kwenda kula sato.
Ataenda kula sato.
Kinyume nyume.
Na siku zake pale zinahesabika.
Pale pale alipo kwenye mjengo.
Nakwambia hivi, siku zake zinahesabika.
Anaambiwa wakati unaambiwa hivi, wakati H Baba yuko kwa Harmonize, hajawahi kupangiwa nyumba wakati H Baba yuko kwa Harmonize.
H Baba kipindi yuko kwa Harmonize kajenga nyumba, kama uliona alipost akasema namjengea mama yangu Mwanza. Kweli sio kweli?
Na ule mjengo.
Hakujenga hajaujenga. Sikajenga, alikuwa wapi? Alikuwa kwetu. Leo hii unatoka kwetu unaanza kuongea vitu ambavyo sio vya kweli. Inakuwa inaboa na inakela. Na ndio maana nikasema hivi, H Baba ni mtu ambaye hajitambui na hajui yeye ni nani. Familia yake yeye mwenyewe imemshinda.
We.
Imemshinda familia yake, mwanamke kamkimbia miaka hiyo.
Baada ya kuona mwanaume ajitambui.
Si ana akili.
Hujitambui, mwanamke atakuvumilia?
Mimi H Baba mimi.
H Baba hamna kitu, mdomo mwingi. Anaharibiwa na mwenzie yule. Tumbo tumbo yule anamharibu yule mtu wa Kigoma, Baba Levo.
Sawa bwana Achaga, tumezungumza vitu vingi sana. Neno moja kwa Harmonize.
E bana, mimi cha kwanza kabisa Harmonize namuombea azidi kutoa nyimbo ambazo zinaburudisha na kuelimisha. Kama hii nyimbo yetu ambayo tumetoa, ambayo tunamwamini Mwenyezi Mungu, hatutaki machawa tena.
Wangu.
Kwa sababu chawa wanawasha sana wakiingia kwenye mwili, hatutaki machawa. Kwa hiyo mimi ninachomwombea, namuombea dua ili azidi kufanya mziki wake vizuri na kuendelea na mziki wake vizuri, kuelimisha jamii hivyo.
Pamoja sana Achaga mtu mbaya.
Nakubali sana.
One love.
One love man.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.